Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadhaa. Kubwa ni kuhusiana na usajili ambao unaenda kufanyika ndani ya klabu ya Young Africans. Engineer Hersi, rais wa Yanga, ameweza kutoa kauli nzito ya kusema kwamba msimu huu wanaenda kufanya usajili ambao haujawahi kushuhudiwa. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Fresh niambie.
Mambo yanakwenda?
Kama kawa.
Bwana, umewasikia Young Africans kupitia rais wao Engineer Hersi Said akisema kwamba anaenda kufanya usajili wa kibabe sana msimu huu.
Hakuna rais bwana. Kwenye vilabu hakuna rais, yule mwenyekiti. Rais anaweza kuwa yule yule mwenyekiti. Sasa waliwaambia juzi kwenye press yao, waliwaambia kwamba wamekusanya vikombe 10 na ngapi vile wamevijaza pale, lakini wameambiwa kabisa target yetu msimu huu kimataifa ni makundi. Sawa? Sasa unaniambia usajili wa kibabe, usajili wa kibabe wanaenda kwenye mashindano gani? Au wanaenda tena kwenye nini Toyota kule South Africa? Maana ndio vikombe vao hivyo. Wanaenda tena kwenye Toyota. Au hiyo usajili kwa ajili ya muungano? Kwa ajili ya ligi kuu? Au usajili mkubwa, usajili kwa ajili ya mashindano gani? Sababu hapa kombe la hapa ndani sio story.
Nataka tena kuchukua wanataka kuchukua tena kombe.
Sasa kombe wao wana upya nalo ile kombe. Wamebeba mara 4 mfululizo na upya nalo. Si hao malimbukeni tu. Sasa umechukua kombe umekusanya milioni 700, makombe yote uliokusanya. Simba hawajachukua kombe wamekusanya bilioni 6 na point. Haya gawa kwenye vikombe vao walivyochukua, watafikia hela hiyo? Mbona sisi hatujanywa supu hata ya kunguru? Au malimbukeni tu kwenye mpira. Eti mtu akwambia anaenda kufanya usajili wa kibabe.
Tunasikia sikia wachezaji wengine wameshawavuta kutoka kunako klabu ya Simba.
Wamvute nani hao? Yaani ukimwona mchezaji anaondoka kule maana anaenda kwenye nini, kwenye NCCF. Ile si jengo la NCCF. Watu wanaenda kuchukua mafao yao, akitoka pale maisha yameisha, anabaki nyumbani asubiri kinula mgongo.
Nasikia Zimbwe Mohamed Hussein captain wanamtaka.
Kwani kakaa Simba miaka mingapi akiondoka? Si miaka 10. Sasa miaka 10 midogo. Akienda huko si ndo anaenda kuchukua mafao yake, si ndio maana nimekwambia kina Chama ameenda kuchukua NCCF, yuko wapi Chama yupo? Huyo Mkude mpaka sasa hivi ndo tunasubiri thank you yake na sije NCCF yake na akimaliza sasa anaenda wapi? Kwenda kusubiri kinula mgongo.
Kina Fabrice Luamba Ngoma bwana.
Sasa Ngoma kaenda nyuma mwiko, Ngoma sikatoka nje ya Simba Sports. Tayari kuna timu kashapata huko. Ngoma sisi tumemteka airport pale. Mchana kweupe, engineer alikuwa anamsubiri pale Terminal 1, watu wamemchukua huko Terminal 3. Akawa analalamika. Watu wanaweza kwenda kwenye mabwawa kule. We saa 8 usiku hakuna hata mtu. Saa 8 mchana hakuna hata mtu. Sasa hiyo hapo po mjini.
Kina Faisali bwana. Toto.
Faisali kafanyaje? Faisali katoka pale kwa ajili ya msamaha wa mama.
Sana anarudi Yanga.
Mpaka ongee mama ndo atoke.
Anarudi Yanga.
Ubingwa amepata kwa ajili mpaka mama aongee. Faisali kaondoka kwa ajili ya mama.
Anarudi Yanga.
Kwa arudi pale kazaliwa pale yule. Yule katoka Zanzibar. Yule hajazaliwa pale. Ukimwona anarudi pale maana yake ndo anaenda kwenye NCCF. Atachukua NCCF yake akitoka pale anarudi kulima karafuu. Wewe pale timu ya kucheza mpira muda mrefu, Mayele yuko wapi kadumu pale? Walikaa vikao vinane vinane kumbakisha. Alibaki. Angekuwa na mkataba ule angeondoka. Wakawa wanaongopea watu wana mkataba miaka miwili. Mchezaji ana mkataba. Unapata nguvu wapi ya kukaa na mchezaji wewe kama kiongozi kumlazimisha abaki? Na kati ana mkataba, yeye ndo atakuwa lazimisha kukaa na nyinyi vikao. Lakini wao ndo walikuwa wanakaa vikao. Vingine Mayele ya kutokea. Kaondoka huko anataka kumloga na aliwaambia msiniloge. Haujaipata ile interview ya Mayele. Anawajua hao shiriki hao wameongoza kwenye shiriki. Hiyo timu hiyo. Mchezaji mzuri hawezi kudumu pale. Mchezaji mzuri lazima aondoke pale. Msuva yule pale alikuwa anarudi hapa hana timu na ile timu kacheza kwa muda mrefu. Ulimuona anataka hata kufanya nao mazoezi. Anawajua hawa sio, ukiingia tu umeingia utoki. Ndio maana kawakataa. Ile sio timu ya mpira, kile kikundi cha wauni.
Lakini msimu huu bwana Mnandi Junior, Young Africans wamebeba makombe yote ya ndani, yani wamebeba ngao ya hisani, wakichukua kombe la CRDB, wakichukua kombe la Muungano visiwani Zanzibar, lakini vile vile wamechukua taji la ligi kuu la NBC Premier League, na vile vile wamewapiga nyinyi nje ndani. Huoni kwamba usajili wao kama unatiki?
Usajili unatiki uko wapi? Top scorer katoka wapi? Eti top scorer katoka wapi msimu huu? Mpaka sasa hivi. Sio Simba Sports. Golikipa bora. Sio Simba Sports. Hadi kiungo bora atatoka Simba Sports. Mchezaji bora atatoka Simba Sports. Lada waamue.
So wanasema Pacome.
Pacome wapi bwana? Pacome wapi? Hizo homa za vipindi. Muda wote alikuwa majeraha huko. Anakuwaje mchezaji bora? Yaani mchezaji bora anapewa pewa tu. Au ndio ile wamenipa nipa tu. Ndio hiyo. Huwezi kuwa mchezaji bora kihivyo. Yaani waamue tu kama wanaamua kukupa hata wewe Mnyasabidi watakupa. Lakini sisi tuzo mbili hizo tushachukua tayari. Hazina mpinzani hizo. Kama ilivyokuwa Mangungu sasa hivi, yani ile nyimbo ya Kiba sasa hivi inatakiwa ibadilike ile. Sawa eh? Hii nyimbo kwamba Kiba abadilisha mwimbie Mangungu remix yake. Kwamba Mangungu hana mpinzani pale. Kila mmoja pale anamuogopa Mangungu, lakini sisi ndio Mangungu tunamuweza. Ndio maana anahangaika sasa mpaka kuvivambia vyombo vya habari visifanye kazi. Sasa tunayo yule.
Wanasema nyinyi mna chuki chuki.
Tuna chuki wapi? Anasema wewe jina langu lepesi. Kama jina lako lepesi usingebaki kwenye siasa tungekutaja. Miaka yote sisi tulikuwa tunachukua ubingwa hapa mara 4 mfululizo. Kuna mtu alikuwa anamtaja Muntaza hapa? Sasa alikuwa kwenye siasa zake. Umekuja mwenyewe unazingua, lazima tukutaje.
Sasa nyinyi akina Mnandi Junior mnamchukia Murtaza Mangungu, mnamtaka nani sasa au mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba?
Sisi hata wewe tukikupa klabu ya Simba itafanya vizuri. Yule kaenda pale na tamaa tamaa zake.
Wewe umeenda kule unaona kuna mitego migumu, mbona utoki useme kama kuna mitego migumu? Alafu vinatoka vizee vinajifanya vizee, kumbe 20% ndio vinamjibia eti. Kwa nini mwenyewe ajibu? Jibu mwenyewe. Haya, kama leo anatoka chombo cha habari anajibu uhuni kama huo. Huo si uhuni huo. Yeye tukamkague kadi yake wanachama kaipata tawi gani na mwaka gani? Kapata kadi, katoka kwenye siasa kukurupu na njia zake kaja Simba. Na tamaa tamaa zake. Alafu anakaa anajibu jibu shiti.
Lakini si mlimchagua kwa sheria na kanuni kabisa ndani ya klabu ya Simba.
Yule kachaguliwa uchaguzi 2021 kujaza nafasi yeye na Juma Mkamia. Kuna watu waliandamana, walikuwa na shida. Mbona uchaguzi 2022 huu rasmi yeye na Karua? Watu mbona walitaka kwenda mpaka TAKUKURU? Kwa nini? Maana yeye binafsi hakustahili kupita kwenye uchaguzi ule. Ile kamati ndio imempitisha Mangungu. Umeona bwana? Na ile hatutokubali tunakokwenda tena kwenye uchaguzi, ile tunavunja vile vile. Kwa sababu tushaona hapa kuna vitu vinaendelea hapa. Huwezi kutuwekea chawa kama huyu. Anatutesa sisi. Kaibua machawa kibao, kina Jibi yote wamevuka kipindi chake. Ina Mchome sasa hivi wamekuwa wengi. Maana alikuwa na hukumi wa Mchome tu. Kwa nini afanyiwi kazi? Kumbe Mchome mtu wake. Ndio maana alikuwa anashindwa kumchukulia hatua. Sasa hizi kina Mchome wamekuwa wengi. Nilisema hapa kuna vipindi watazalika Mchome 1000 tayari washaonekana. Wale tulikuwa tunaona watu wa mpira wote sasa hizi wamegongana na Mchome. Safari hii moja. Mchome sasa hizi anatamba sasa. Kashakuwa na mabawa. Kuna mtu anampiga vita Mchome. Yule alikuwa anasema watu tutampeleka polisi, tutamchukulia hatua, kainua kombe. Sasa yule bora yule alioinua kombe pa. Hajaongea ushubada kama waliongea hao, wanasema atampeleka polisi. Sasa sisi bora yule. Hawa ndio machawa machawa machawa. Kwa hiyo niwaambie kwamba Engineer Hersi haijalishi kusema unaongopea watu unaenda kusajili usajili bora. Sasa hizi mmekuja na slogan sijui mnaenda na tofali. Tofali ndio nini sasa? Kwa hiyo sasa hivi watu wanalipia kadi sasa, sio kadi zimekuwa tofali.
Si wanataka kujenga bwana?
Sasa wanajenga wapi? Hizo tofali wanajenga wapi?
Uone kwamba maelekezo lazima msimu ujao timu iwe na uwanja.
Kwa hizo tofali wanaenda kujenga uwanja. Uwanja pichi, uwanja tofali.
Kwani uzio nyinyi kule Bunju simeka uzio?
Kufanyaje? Sasa wamesema wanajenga uzio kwenye mfumo wa tofali. Yaani hizo tofali wanaenda kujenga viwanda vyake vya ngano huko. Engineer anaenda kujenga viwanja vya ngano. Kwani yule sikati kwa kule kwa tajiri moja kwa moja? Kavamia kwenye mpira, kaona kuna utamu, kapata uongozi kabisa.
Kwani Mnandi lini tutaipongeza Young Africans ikifanya vizuri?
Si mpaka wafanye vizuri, wamefanya vizuri gani mimi
Wamechukua kombe. Wamechukua kombe.
kunywa supu, kombe wamechukua wamepewa.
Wamechukua kombe.
Kombe si wamepewa lile, mtu ameenda kule kasi wamefeli, wamekuja wametikisa miembe, mikorosho, matunda yameanguka chini, wanakusanya wanaweka kwenye makapu wanaenda kula. Sasa wanasema walitolea jasho hilo. Na ndio maana wanasema msimu ujao wao target yao makundi. Kwa hiyo wasiwalaumu viongozi wao baadaye. Timu ikishia mchujo wasilaumu. Sababu target makundi, maana kama hujafika makundi ukishia mchujo sio story, maana kawaida. Sababu mmemsikia kabisa yeye mwenyewe engineer akawaambia target yetu msimu ujao makundi. Lile neno la mwaka robo walikuwa wanatuita sisi. Kama robo nyepesi, pateni hizo robo robo sasa. Mjumulishe maana oh, robo robo 4 ukijumulisha unapata kilo. Anyeni na robo ngapi katika miaka 4? Mna robo ngapi? Wapige hesabu hapo. Waache ziaka na kebehi, mpira uongozi kwa maneno, mpira unaendeshwa kwa vitendo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kabisa, Engineer Hersi huna lawama, ushawaambia washabiki wako na hao ngala umbweze. Target ni makundi. Mkitolewa mchujo hakuna lawama. Wewe kama kawaida muda ukiisha msimu ujao naona unamaliza utawala wako. Ukiisha tu lete wale wa China wale. Lete pale pale kwenye makumbusho pale. Pale kwenye jina la rais wa nchi fulani pale. Sawa, rais wa Zambia. Lete pale pale tepo Wahindi wapime pale unapata tena uongozi. Kwani Manji alipataje uongozi? Sasa aliweta Wahindi pale. Wakapima pima pale anajenga uwanja. Mpaka akatoka alijenga uwanja. Bado dampo pale mpaka leo kuna takataka pale. Na wewe kama kawaida muda unaisha huu. Ukifika tu lete Wahindi, lete wa China. Wakija wakipima pale. Wasema wanataka kujenga kwenye lile bwawa. Wewe ile barabara inatanuliwa afu unasema oh mama katukabidhi eneo, anaongeza tunajenga uwanja. Hiyo barabara inataka kupigwa pale juu. Wewe unajenga wapi uwanja? Wewe unaongopewa unakubali tu. Yaani hao angalau ngweze kweli. Yaani wana shida kweli hao jamaa. Kila kitu unachoambiwa unakubali. Eti unaenda na mfumo wa tofali. Tofali hizo wanaenda kujenga viwanda. Nunueni tu tofali. Kajenge viwanda vya watu. Yesu mmekubali kukubali kuumia. Nendeni sasa. Furaha inaenda kuwaponza. Sasa mlikuwa mnakunywa supu za watu bure. Nunueni tofali hizo mkajenge.
Msimu ujao wanataka kufika mbali bwana kwenye CAF Champions League.
Mbali wafike mbali wakati washasema target yao makundi, mbali ya wapi sasa? Eti target yao makundi, mbali wakafike wapi? Wakati washasema target yao makundi. Huo usajili wa ajili ya nini? Hao ndio maana wameleta na mfumo wa tofali watu wakajenge viwanda. Washabustiwa washajaa kwenye mfumo. Kajengeni viwanda sasa. Laleki. Sisi tuacheni, mnaona tunapiga kelele sisi kama vile kunguru, basi sisi kelele zetu zina faida kwa sababu sisi kwenye mkutano tunaenda wote. Lakini kwenye mkutano wanaenda baadhi ya watu. Sasa huo mkutano si kigenge hicho. Hicho si kigenge utakuwa mkutano. Wao waache sasa wafurahie tu. Oh, Simba wao wanalumbana, wao wanafurahi. Oh, Mangungu atoke wa nini? Mangungu mitano tena. Mitano tena mnampa nyinyi. Labda mkampigie nyinyi kula kwenye bwawa huko. Aje na vipimo vyake pale apime, awaambie atawajengea govu pale. Mpeni kula Mangungu, akisema tushamchoka.
Bwana, sambamba na hili kuna watu wanasema ndani ya uongozi kwa maana ndani ya mashabiki wa Simba kuna wengine ni machawa na wengine ndio mashabiki halisi. Hao machawa kina nani na mashabiki halisi na kina nani?
Mashabiki halisi ni sisi. Hata ukifanya interview zetu, ukipandisha clip zetu mtandaoni, kinaenda kasome comment. Vile kile kikao cha harusi kilichofanyika jana na baadhi ya vile vizee vile vya NSSF. Sawa? Kile vile vizee vya NSSF vya jana vile. Sawa eh?
Nenda kasome comment. Kaangalia interview zao. Hakuna hata interview moja walofanya, clip ikapandishwa ikafikisha hata watu 10,000. Nenda kaangalia, hakuna. Imezidi sana 3,000 4,000. Sasa wazee wale wana heshima kubwa kwenye klabu, wanafuatiliwa na watu 3,000 4,000. Alafu nenda kasome comment wanavotukanwa kule chini. Maana ni wazee ambaye wa 20%. Sasa tuwaambie pale Msimbazi hakuna jengo la NSSF pale. Hakuna kinula mgongo pale. Pale hakuna kampuni ya kulipa watu. Nyinyi kaeni kushoto, sisi kama vijana ambaye tunaitakia mema Simba, ambaye sisi tukisimama tuna mashabiki kutoka mikoa yote na waliokuwepo mipaka ya Tanzania, wote wako pamoja na sisi. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, wenye Simba ni sisi. Wazee leo wapo lakini wataondoka, tuachia sisi vijana Simba hiyo. Kwa hiyo naamini saizi muda wao wanajua pale kuna kinula mgongo Simba, hakuna kinula mgongo. Nendeni kwa Mangungu huko, kama na mashamba yake na majengo yake, nendeni nikachukue pensheni huko akisio Simba. Tushawakataa. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wanajua kabisa wale maifensa wa Simba kindakindaki walikuwa wanajionekana kwamba hawa ni nguvu kazi ya Simba. Saizi wanaonekana nguvu 18 ya Simba. Sio nguvu kazi tena. Kwa hiyo wote wanawajua wale machawa, maadui. Na maana mimi niwapa jina jipya. Wale wanaitwa nani? Kausha damu Simba Sports.
Bwana Mnandi Junior, kwa kumalizia, nini kifanyike ili Simba iwe salama na msimu ujao Simba irejee kwenye makali yake, tukiona Simba ikichukua vikombe hapa nchini, kwa maana vikombe vya ndani na kufika mbali zaidi kimataifa kama ambavyo imefika safari, japokuwa hamkuweza kuchukua ubingwa. Nini kifanyike ili kuondoa hii migogoro ambayo mnaitengeneza nyinyi mashabiki wa Simba dhidi ya uongozi wenu kama ambavyo wengine wanavyozungumza?
Hakuna kitu kingine cha ziada cha kufanyika. Kitu ni kimoja tu. Sawa eh? Kauli hii moja tu ambayo kwa Uislamu tunasema kauli thabiti ni moja tu, kuachia ngazi, kuangalia maisha mengine, na sio upande wetu tu, upande wa tajiri. Sababu tajiri jana katukanika jana. Jana katukanika kati tajiri huyo huyo kupitia jopo la kina Mzee Dalali kawapa hela kutembea kila tawi nchi nzima kwenda kurudisha umoja. Leo wanamkataa. Sawa? Juzi aliwatetea, lakini leo wamemkataa kwamba huyu sio na ndo anasababisha Simba isifanye vizuri, anasajili wachezaji wa mafungu. Jana wamesema, na huku akimtaja Azim Dewji, yeye ndo anasema kwamba Mangungu atoke, sisi na wengine wajumbe wa bodi watoke. Haya, Mangungu anasema na Azim Dewji tu. Kwa hiyo na sisi tunaosema Mangungu atoke, sisi tuko kwenye jopo la Azim Dewji.
Kwani mzee Azim Dewji jana anamtaka Mangungu akae pembeni?
Yes, kama wamesema wao wazee jana, kwani tunawasemea sisi? Kile kikao chao cha harusi cha kuozesha mabinti wao pale, si ndio walisema pale jana? Wao ushawahi kuona press inafanyika kwenye masoko?
Nyuma yenu nyinyi yuko nani sasa bwana Mnandi?
Nyuma yetu sisi wako mashabiki wa klabu ya Simba. Wao nyuma yao kuna mtu ambaye anawapa hiyo 200. Sasa huyo mtu sisi akishaondoka, hiyo 200 si atawapa kwenye bwawa. Kwa sababu jiulize, leo unamtetea mtu, mtu ataondoka ndani ya taasisi, lakini wanachama na mashabiki watabaki kwenye taasisi. Tujiulize, wale wazee hiyo pensheni watakashapewa na huyo mtu wao ambaye wako nyuma yake. Akiondoka, wale wazee watapata wapi 200? Wale watakuwa hata hela kahawa watakuwa wapati pale Msimbazi. Kwa hiki kinachoendelea, mimi siwezi kumpa hela kama yule mtu mzee kama yule nipite pale kampe 5,000 yangu ya kahawa. Wa nini yule? Mashabiki wa Simba na wanachama wanaumia kweli, walikuwa mikoani. Wengine wanasema wale tulikuwa tunawasupport sana, lakini sasa hivi tunaona vile walivyo. Wale ndio hapana. Wale ndio baba jeni wale. Wewe unafikiri wewe mtu kashaongea kauli atakuelewa? Wana Simba wana akili. Waone hivyo hivyo kama sungura. Sungura unaweza kumuona hapa karuka akifika sehemu chwa kimya, unajua kabisa kakimbia. Kumbe yuko hapo hapo. Wewe unaenda kumwangalia mbele anatoka hapo anaondoka. Ndio Simba walivyo. Tulikaa kimya kwa sababu tulikuwa tunaangalia mwisho wao. Sasa mwisho tushaupata. Sasa kama tumeupata mwisho kinatokea nini? Kwa hiyo wao wakae, wawafurahishe nyuma mwiko. Saizi wanasherehekea, wanatikisa mikorosho, saizi wanaingia na slogan ya kununua tofali. Wao wanunue tofali, wanunue magorofa, wanunue vibanda, lakini sisi tuhakikisha Mangungu na jopo lake out.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.